E bana, ile beef kubwa kabisa katika industry ya muziki wa Bongo Flava, beef ambayo imecreate timu mbili, beef ambayo imedumu kwa miaka kadhaa sasa, inaonekana kwenda kumalizika muda sio mrefu. Hapa naizungumzia beef kati ya Diamond Platnumz na Ali Kiba ambao ni mafahali katika muziki wa Bongo Flava. Wanaonekana kwenda kupatana muda sio mrefu kwa sababu wanaonekana kwenda kufanya biashara pamoja. Hii inatokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii muda huu hapa. Tunatambua kwamba siku ya juzi Diamond Platnumz alimwalika Alikiba ili aweze kuwa moja ya wasanii ambao wataperform katika Wasafi Festival, lakini baadaye Alikiba tukaona anajibu vitu fulani hivi ambavyo havieleweki. Lakini hiyo haitoshi, mapema siku ya leo Alikiba alifunguka na akasema kwamba hatoweza kuhudhuria Wasafi Festival, lakini anatoa ofa ya kudhamini Wasafi Festival kupitia kinywaji chake cha Mo Fire. Sasa guess what? Diamond Platnumz amekubaliana na mawazo ya Ali Kiba na amekubali Mo Fire kudhamini Wasafi Festival. Hapa na kusomea kuanzia kile ambacho amekiandika Ali Kiba mchana wa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile na kusomea kile ambacho Diamond Platnumz amejibu na nakusomea namna ambavyo management ya Diamond Platnumz imerespond katika mawazo ya vijana hawa. Tukianza na kile ambacho alikiandika Ali Kiba kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika maneno yanayosema kwamba baada ya subira ya muda mrefu, hivi karibuni nitawatangazia bidhaa yetu pendwa ya Mo Fire inapatikana wapi na kwa kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya kuizindua kitaa. Pia ndugu zangu Wasafi, tumepata salamu zenu na shukuru kwa mwaliko wenu, ila bahati mbaya sitoweza kushiriki kwa sasa kutokana na majukumu ya kuzindua Mo Fire katika nchi zingine. Hata hivyo, tusingependa kuwaacha hivi hivi, tupo tayari kuwapa sapoti ya kudhamini tamasha lenu kupitia Mo Fire Energy Drink ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya sanaa yetu Tanzania na Afrika. Management yangu Rockstar Africa tunaendelea kuwasiliana nanyi tuweze kufanikisha hili jambo kubwa. Hashtag Mo Fire by Ali Kiba, hashtag King Kiba. Lakini Diamond Platnumz baada ya masaa 2 amekuja na amejibu kwa kusema kwamba limepita hilo Ali K, Sallam SK anamcheck 7 now, alafu aka hashtag Diamond Kalanga Mo Fire Wasafi Festival 2018 New Bongo Flava, Bongo Flava to the world, Wasafi Fame, Wasafi Festival. Hicho ndicho ambacho amekijibu Diamond Platnumz kwenye posti ya Ali Kiba, na inaonyesha kwamba amekubali ombi la Ali Kiba la kuwa mdhamini wa Wasafi Festival kupitia Mo Fire. Lakini vile vile management ya Diamond Platnumz kupitia Sallam SK pia imerespond na imeandika kitu. Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameandika maneno yanayosema kwamba baada ya kukubaliana baadhi ya terms na Seven Mosha kuweza kudhamini Wasafi Festival, nasubiri tumalizane maandishi tu basi, wote tuseme mchezo hauchezewi wewe kabisa. Konki Konki Master, tunaanzia Mtwara tarehe 24 Novemba. Hicho ndicho alichokiandika Sallam SK, na inaonekana kwamba ameongea na meneja wa Ali Kiba ambaye anajulikana kwa jina la Seven Mosha, na wameweka mambo sawa, na of course Mo Fire inakwenda kudhamini Wasafi Festival, na nadhani itakuwa inaitwa Mo Fire Wasafi Festival Konki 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 Master. Eh bana, wewe unaonaje issue hii? Mdondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Na wewe ambaye hujasubscribe, kwa mara nyingine nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa umetisha na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama. Chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.